Hapa tunakaa kwa zamu. Mimi nakaa dakika 5 na wewe unakuja unakaa dakika 5. Hakuna kuondoka Kitundu, hii kashili ya kwetu.
Lakini mjomba, how do you get that confidence? How do you feel yourself that you are strong? Hivi unaamini kwamba Bungubungu hawezi kurudi tena hapa?
Wewe cha uoga mjomba, hebu sikiliza mimi ninavyounguruma. Askari!
Yes, chifu.
Askari!
Naam, chifu.
Bungubungu anarudi harudi?
Anarudi, we subiri kulambishwa dole tu hapo.
Kunyangishi. Sasa nawe mbona unatoa mimacho anko? Give me idea.
Which idea, my brother Shemtoi? I think you know what will be happen later.
Wewe unaamini kwamba Bungubungu atarudi tena kwenye hii kashiri? Unaamini kwamba atakuja kutulambisha dole? That is poor ideological thinking. Hawezi kurudi tena. Hii kashiri ni yetu. Tukae hapa kwa amani kabisa mjomba.
Tukae kwa amani? Amani gani ya ajabu? Tuishi kwa amani, amani gani? Amani kwenye uwanja wa vita. Amani labda Frida amani. Hata uwe na amani ila huwezi kuwa Frida. Frida gani wa amani? Mimi mjomba Shemtoi, mimi sina imani na hii sehemu hata kidogo.
Kijana mrefu vizuri kabisa, mweusi, ana kifua kipana, jicho nyanya, ndevu mzuzu, halafu nakuwa muoga. Uoga uoga mwingi ni Mwajuma Nyadundo.
Shega, sikatai, lakini wasiwasi ndo hakili. Mimi siko tayari kulambishwa dole. I'm not ready to test finger.
Listen me careful, my brother. Black man is the definition of a strong man, champion boy, a man who can survive in any environment. So, who are you guy?
Your motivation speech is expired.
Ime-expire vipi wakati mimi nimekuelekeza sasa hivi mjomba? Kitundu, mimi ni kushauri tu. Jaribu kuendana na muonekano wako. Wewe ni mwanaume mweusi. You have to be strong in any environment.
But not finger testing environment. Usinitolee macho, siwezi kuwa jasiri kwenye mazingira ya kulambishwa dole kamwe.
Najua unataka kuondoka, uniache peke yangu katika haya mapambano Kitundu. Mimi nikutakie kila la heri. Nenda uendako, lakini nikishinda hii vita, usirejeshe kishundu maeneo haya.
No, lengo langu mimi sio kuondoka hapa peke yangu Shemtoi. Siwezi kuondoka nikakuacha hapa peke yako. Hilo swala haliwezekani. Mimi ni kushauri tuondoke mjomba. Yule jamaa alitupiga kimbo la mgando. Bahati nzuri sasa hivi tumenasuka. Ndio nafasi yetu hii ya kuondoka. Tusepe mjomba, usisubiri hadi ulambishwe dole.
Anko Kitundu, look the environment. Angalia mazingira haya. The place is so quiet. Mazingira yametulia. Hakuna sehemu nyingine ambayo tutaenda kuishi mazingira mazuri kama haya. Hapa sio pa kuondoka. Hapa kwenye kiti palikuwa na kinyeshi hapa. Lakini kama kulikuwa hamna kinyeshi, palivyosafishwa, sabuni zao zinanukia, kuna manukato ya aina mbalimbali. Sasa unataka tuende wapi? Hapa ni kupambana mwanzo mwisho.
Kwa hiyo unanishauri tubaki tupambane vita au vipi mjomba?
Hilo sio la kuuliza tena anko, tukaze vishundu.
Shega.
Wanyanyi ndo amu.
Amu.
Na nyie askari itikieni. Wanyanyi ndo amu.
Amu.
Wanyanyi ndo amu.
Amu.
Njoo kalie kiti mjomba, zamu yako.
Yaani mimi natoa sauti yangu ya nguvu, naita Kombo, Kombo, halafu vinakuja vitu vya ajabu. Who is this guy? Who are you? Mimi naitwa Bakari Kiboga, ni askari katika kasiri hii ya Kombo. Umesema wewe ni sukari katika kasiri hii ya Kombo?
Sio sukari, ni askari.
Dogo. Mimi maneno yangu hayapingwi. Kubali kwamba wewe ni sukari katika kasiri hii ya Kombo.
Hapana, mimi siwezi kukubali ukatili na udhalilishaji wa namna hiyo. Mimi ni askari. Kwa vipi nikubali uniite sukari?
We sukari tu kwangu. Sugar, my favorite. Mrembo Bakari Kiboga.
Oya wewe usinitukane kihivyo ujue.
Usikaze sauti utatushula wewe. Usije ukaligalambua shuzi hapa mbwi, mbwambwambwa, mbwembwimbwa lula. Hebu kausha. Mimi sijakufata wewe bwana mdogo. Namtaka Kombo. Najua fika unafahamu ni kitu gani alichokifanya kwenye kasiri yangu. Ni maumivu moyoni. Sasa usintie hasira. Naomba unionyeshe ni wapi alipo Kombo.
Mimi sijui ni wapi alikoenda, lakini nakumbuka mara ya mwisho nilimwacha kwenye hili hekalu.
Chifu Hombo, Chifu Harage kaikimbia kasri. Sasa mimi naondoka, lakini mpe ujumbe huu kutoka kwangu. Mwambie bungubungu bwambwalu la enzi na enzi, gegedu asiyekuwa na akili timamu kasema hivi, akikukamata popote pale lazima akufilimbe ulembe.
Hivi mwakiona jamani, mwakiona Mwakiona hicho mwakiona Ai, mwakiona Hicho ni chuma cha Mugosi kama mnavyomuona.
Hicho chuma hicho. Hicho chuma hicho. Hicho chuma hicho.
Nimemleta mjomba Nchumali, jana ume la shoka. Huyu sasa ndiye atakayemfilimba ulembe bungubungu. Karibu sana mjomba Nchumali. Mimi naitwa Bibi Kachala, bibi aliyezeheka na utamu wake, bibi mrembo kupitiliza. Karibu baba, hogo hilo.
Hogo tena analitaka.
Kwani mimi nimesema nalitaka?
Acha tamaa.
Msimdiskasi nyie.
Mademu.
Abe mkulu.
Aise, kauli hizo mjomba, sio wote humu ndani ni mademu, wengine sisi ni vidume. Kwani kuna shido? Nauliza, kuna shido?
Hakuna shida.
Hakuna shido. Mimi sijaona kidume, naona mbunyeto tupu hapa ndani. Halo, huyu bwana na mitusi kweli kweli. Ina maana hata uchebe wangu mie hajautizama.
Uchebe hewa.
Sasa nyie kwani hamjui kwamba mie mikono yalegea?
Nimeanza hili.
Mikono yalegea.
Wewe ya bibi yako.
Nyie mikono yalegea.
Tuulize na mjomba Nchumali.
Basi mie nataka kwenda zangu nyumbani. Hapana. Hakuna kutoka mtu hapa. Uondoke uende wapi? Hapa kila mmoja nitampa majukumu yake. Mbona kama mtu wa chochote kitu, mtu wa ndogo huyu. Tangu nzaliwe wa jameni, sijawahi kukalia kiti cha kichifu. Leo ndo mara yangu ya kwanza. Kumbe ndo kitamu hivi jamani. Kumekucha? Ha. Oya jamaa we, mbona umekalia kwenye kiti changu?
Sisi ni machifu mjomba.
Nyie machifu tangu lini?
Hainaga kalenda hiyo anko.
Ha, uwi.